Nianze na Ayubu Hinjo, alafu tutazungumza na Michael Hyera ambaye jana alisema kumsaidia mchezaji kwanza eneo la saikolojia inabidi liwe timamu. Hinjo, karibu sana.
Asante. Jina langu linaanza na A, huyu linaanza na M. Kwa hiyo umefanya jambo jema sana.
Ndio.
Yeah, ni kweli.
Watu
Ehe.
Huyu anaanza na M, Michael.
Huyu ni A, mimi ni A.
Wewe ni A.
Kwa hiyo umefuata mtiririko unaopaswa kuwa.
Ayub. Bana, kule redioni siku moja nilikuwa nasikiliza ile redio UFM ile. Kuna msikilizaji bana akapiga simu kutoka Tabora ilikuwa ile.
Bora bora.
Hey, akatuma message bwana. Akasema bwana, mimi nampenda sana Ayubu Hinjo.
Mashallah.
Tuendelee mzee wangu.
Nafikiri amekuwa kwenye mwendelezo ambao haujawa mzuri kwa upande wake, Musa Mbisa.
Musa George Mbisa.
Ukirejea mechi iliyopita ni dhidi ya Azam, Kuna kosa alifanya Azam akapata bao.
Yeah.
Bao la kwanza.
Yes, kupitia Idi Nado.
Idi Nado.
Ni aina ya mipira ambayo ilikuwa inaelekeana kama hii, ana catching yake haikuwa nzuri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ikawa imewapa Azam bao na Prisons wakaruhusu bao jingine na wakapoteza ule mchezo.
La pili.
Kwa mara nyingine tena kwenye mwendelezo ule ule wa kushindwa kurekebisha makosa ambayo yalitokea kwenye mchezo dhidi ya Azam, anakwenda kushindwa kudaka tena mpira na mpira wanakwenda kuwapa faida Simba kupata bao la kuongoza na kushinda hiyo mechi.
Ndio.
Kwa kiasi kikubwa nafikiri Tanzania Prisons kwa msimu huu wamekuwa kwenye milima mingi, pengine kocha mpya anajaribu kutafuta njia yake, njia gani ambayo yes bado hawajajipata, lakini pia ni kwa namna gani ambavyo wachezaji pengine unaweza kusema ukitazama kikosi chao ni kati ya timu ambazo zimedumu na wachezaji kwa zaidi ya misimu hata 8.
Sawa sawa. Bado hawajajipata.
Ni Tanzania Prisons. Wapo wachezaji ambao wamedumu kwa kipindi kirefu sana ndani ya kikosi chao.
Kabisa kabisa.
Lakini pia kingine ni kwa namna gani ambavyo haikuwa rahisi kwa upande wao kujaribu kutafuta njia za kupita, kwa sababu ili ukitazama wanapocheza unamwona mchezaji mmoja mmoja kuliko timu ambavyo inajaribu kufanya.
Kupush.
Kwenye mechi hii ulikuwa unasema Haruna Chanongo, Zabona Mayombya, pengine ndio wachezaji ambao kwa upande wangu naona walijaribu kufanya kazi.
Musa Haji. Musa Haji ndo anavaa jezi namba 8.
Yes, Musa Haji
Eneo la kiungo.
Yeah, Musa Haji. Sawa sawa.
alipambana sana katikati mwa kiungo, lakini wakati mwingine tunaweza kusema kwa timu kama ya Simba, baada ya kupoteza mchezo mgumu, mchezo dhidi ya mpinzani wako mkubwa, mashabiki hawahitaji kingine tena zaidi ya ushindi.
Zaidi ya ushindi.
Haijalishi ni mabao mangapi, muhimu kurejesha kwanza ile furaha na ikiwezekana kuirejesha timu kwenye njia za ushindi. Kwa hiyo kwa upande wangu ilikuwa ni mechi ambayo kila timu ilikuwa na uhitaji mkubwa. Prisons katoka kufungwa, Simba katoka kufungwa, ni nani ambaye atakwenda kupata pointi 3? Na kubwa zaidi umezungumzia saikolojia.
Ambayo bwana Kimweli jana alikuwa anaiongelea.
Ya wanasema mchezaji akiwa vizuri kichwani, miguu yake itafanya kazi vizuri.
Sawa sawa.
Mwishowe kama mchezaji hayupo vizuri kichwani, kila siku mtakuwa mnanyoshea kidole pasina kutatua tatizo.
Na hiyo si mchezaji tu.
Kila mtu yoyote.
Mtu yoyote. Hata wewe leo tumekuleta hapa kwenye uchambuzi, kama kichwani bado hujakuwa vizuri.
Kama betri limevimba shughuli itakuwa nzito.
Hata kimwili swaiba wangu, kama kichwani anakuwa yuko smart, vitu havijakaa vizuri, hawezi kufanya vizuri.
Kimwili mwili. Kwa hiyo ni kujaribu kutafuta njia ya kumsaidia Musa Mbisa baada ya dakika 45 za kwanza. Ulimwona akiwa kwenye majuto makubwa, lakini hasa baada ya mchezo mpaka baadhi ya wachezaji wa Simba walikwenda kuongea naye, Aishi Manula akiwa mmojawapo, pengine kwenda mwambie kwamba hiki ni kitu cha kawaida kwenye mpira, usiwe yeah.
Kabisa. Aisha alimfuata akaenda kuongea naye.
Yeah.
Aishi alimfuata akazungumza, kwa hiyo kikubwa sana ambacho kimetokea.
Miongoni mwa walinda milango wazuri sana Musa George Mbisa, kusema kweli mimi napendezwa na kazi ambayo amekuwa akifanya, lakini sivyo bahati. Kuna wakati bahati huwa inanyima nafasi ya mtu kuonekana kuwa bora,
Yeah.
Yeah.
na ndicho ambacho kinamkuta kwa sasa Musa George Mbisa. Jana ulizungumza swala la saikolojia na tukawa tuna mjadala mzito kidogo hapa ambao tulikuwa tumeketi, kama kuna mahali tulikuwa tunapishana hivi na kila mmoja alikuwa anakwenda na njia yake, lakini baada ya mchezo sasa ni kama vile nimeanza kukuelewa na yale majuto ambayo ni mjukuu ambayo alikuwa nayo Musa George Mbisa.
Yeah, kabisa.
Mbali na goli ambalo limefungwa kutokana na uzembe wa Musa George Mbisa, lakini ndiye mchezaji ambaye amefanya kazi kubwa sana kwenye kikosi cha Tanzania Prisons kunusuru michomo ambayo ilikuwa inaelekea langoni kwake. Una lipi la kusema?
Ya kwenye namba zake ambazo alikuwa nazo kwenye mechi ya jana, mlinda mlango unaweza ukawa unampima, pengine unasema clean sheet sawa, ni issue ya timu, lakini mlinda mlango anapewa credit yake.
Kabisa.
Lakini kuna kitu ambacho mlinda mlango kinaweza ikawa kinampa sifa ya kipekee kwenye saves ambazo anazifanya pa mechi. Sasa ukimwangalia Musa Mbisa kwenye mechi ya jana, baada tu ile mistake ambayo alifanya ilipelekea goli, alifanya saves 4 clear saves ambazo unasema kama mlinda mlango pengine lisingekuwa lile goli ambalo lilitokana na makosa ya kwake binafsi, ingekuwa ni moja kati ya mashujaa ambao walikuwa kwenye wakati mzuri sana.
Kabisa, kabisa.
Lakini ushujaa wake kwenye zile saves 4 ambazo alizifanya pengine unafichwa ama unanyimwa kwa sababu ya kosa ambalo alikomiti mapema tu dakika ya 5 kwenye mechi na kumfanya kutokuwa shujaa tena kwenye mchezo wa jana.
Ya tano ya mchezo
Lakini so far unamtazama kama mtu ambaye pengine alikuwa anapelekea mechi kuwa ngumu zaidi kiwanjani, kwa sababu kuna moments ambazo Simba aliendelea kutengeneza nafasi nyingi zaidi. Ni kama muda mwingi aliweka kambi kwenye lango la Tanzania Prisons.
ya Prisons.
Attempt zilikuwa ni nyingi zaidi kwenye lango la Tanzania Prisons, lakini yeye alikuwa anaonyesha kwamba bado niko imara, naweza nikafanya saves ambazo ni za maana. Sasa kosa ambalo alifanya Musa Mbisa kwenye hili ni kosa ambalo majuto anabakia kuwa kwake zaidi. Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia positioning yake ambayo aliifanya, eneo ambalo mpira ulipigwa, unasema alikuwa anatakiwa kufanya moja kati ya zile principles za goalkeeper kwenye catching ability. So
Manake goalkeeper, moja kati ya kazi zako ni kuto kuruhusu mpira kuingia kwenye nyavu zako.
kuingia kwenye nyavu. Sasa utazuia kwa namna gani? Utaupanchi huo mpira, utaudaka moja kwa moja, utaublock huo mpira, vyovyote ambavyo utafanya, lakini uzuie tu mpira usiingie kwenye goli lako kwa njia.
Jana ulizungumza kwa mapana na mawanda makubwa sana kuhusiana na saikolojia ya wachezaji. Tukaenda mbali zaidi tukazungumzia mifano ya kina Kelvin Sospeter Kijiri, lakini kama hiyo haitoshi pia tuliwagusa wachezaji kama kina Hussein Kazi, yale ambayo yalijitokeza katika michezo kadhaa iliyopita hapo nyuma.
Yeah. Kabisa.
Na jana ukasema kumsaidia mchezaji kama wewe ungelikuwa ndio Mbwana Makata, basi ungeona kuna nafasi na iko haja ya kumpumzisha bwana mdogo kwa maana ya Musa George Mbisa. Jana kulikuwa kuna Musa wawili langoni,
Na uko Musa na uko Musa.
Musa Kamara na Musa George Mbisa. Unamuona Musa Mbisa saikolojia yake bado haiko sawa, iko haja ya pengine mwalimu kumsaidia kuweza kurejea kwenye utimamu wake wa kisaikolojia
Ya, nafikiri mwalimu wa Tanzania Prisons, hasa mwalimu wa magolikipa anayo kazi ya kuona jinsi gani ambavyo anaitengeneza akili ya Musa Mbisa, kwa sababu amekomiti makosa kwenye mechi mbili mfululizo ambayo anafanana, ambayo amepelekea timu kufungwa magoli.
magolikipa.
Na kwenye eneo ambalo leo anacheza, unajua maeneo mengine unaweza kufanya makosa, unaweza kufanya kosa kwenye eneo la midfield, beki akaja akafanya clearance, lakini mlinda mlango unavocommit kosa, tafsiri yake ni kwamba wewe ndio unabadilisha scoreboard ya
Hinjo, Musa Mbisa jana amefungwa moja kati ya mabao ambayo kusema kweli hutarajii kama anaweza akafungwa, lakini ndio tumetarajia tayari kwa sababu tayari imeshatokea na amefungwa. Mbwana Makata pamoja na kocha wa magolikipa wa timu ya Tanzania Prisons wanapaswa kufanya nini mechi zijazo?
Wakati mwingine ni kuendelea kumwamini, kuto kumshusha zaidi, kiamini kwamba anaifanya kazi nzuri na makosa ni sehemu ya mchezo, lakini isivyo bahati kwa upande wake ni makosa katika mechi mbili mfululizo ambazo pointi 6 zimepotea kwa timu. Kuna nyakati najaribu kuona ni kwa namna gani ambavyo amekuwa bora pengine kwenye uwanja wa mazoezi na kushawishi kwamba anaweza kusimama kwenye milingoti mitatu na kuisaidia timu. Kwa hiyo kumtoa kwenye kikosi na kumpumzisha inaweza kuwa njia mojawapo ya kumrejesha mchezoni, lakini pia kumwendeleza kuwa kwenye milingoti mitatu inaweza kuwa njia nyingine ya kumwendeleza kimchezo, kwa sababu yes, kadiri muda unavyokwenda Unakwenda kutambua kwamba mistakes ambazo kazifanya, pengine mipira ya aina hii ikipigwa haupaswi kucatch, labda utumie ngumi kupunch ama mpaka mafuta mpira uende nje, kusiwe na athari kubwa sana kwa upande wako.
Na kumsaidia. Kudrift.
Kwa hiyo inawezekana ni kwa namna gani ambavyo wanakwenda kumwandaa.
Na kuelewa sana Ayubu Hinjo, na ndio maana jana tumemwona Musa Pinpin Camara amekaa kwenye milingoti mitatu, kwa sababu kama mwalimu angesema kwa sababu ulifanya kosa la kitoto, maana ule ni utoto wa kiwango cha juu kabisa, au sio bwana?
Yeah. Yeah. Kosa la watu kutaka kwenda Conakry, eh? Twende, eh?
Sijakusikia vizuri.
Twende, twende.
Ushasikia kaka, tuendelee.
Unasema ya kwamba naam.
Twende.
Sema kwa hiyo instance ambayo imetokea.
Yeah.
Ngoja kwanza tu ili mpate cha kuzungumza zaidi.
Of course
Nadhani tuwasikilize makocha wa timu zote mbili ili tupate mawanda mapana ya kusema. Tukawasikia makocha kile ambacho wamekizungumza mara baada ya mechi hii kumalizika hapo jana pale kumbukumbu ya Sokoine Mbeya.
Ya, nimeshapoa.
Pili, tuzungumze kwenye upande wa defense of course ya timu yako. Mechi ya pili mfululizo unapoteza, lakini kubwa ni kuendelea kuruhusu magoli ya mapema, lakini kubwa zaidi ni kuzidi kuruhusu magoli ambayo ni matokeo ya aidha mipira ya cross au mipira ya kutengwa ambayo inapigwa kwenye lango lenu.
Ya, utaka kutazama ni poor goalkeeping kwenye catching ndio ilisababisha tuweze kupoteza, lakini leo imara wa defense ulikuwa ni mzuri na concentration ilikuwa ni kubwa, na hata ukiangalia Simba walishindwa kuweza kupata mipenyo ya kuweza kupenetrate na wakawa wamekuja na mipira ambayo ni mirefu. Kwa hiyo kiufundi leo timu imeimarika. Kama isingekuwa mistake ya goalkeeping, nadhani game ingekuwa vinginevyo.
Nimeangalia of course kwenye hafu ya kwanza, hafu ya pili Simba walikuwa hatua kadhaa mbele yenu kwenye kuutawala mchezo, lakini mwisho wa siku mmepoteza kwa goli hilo kwa moja. Nataka nifahamu kimbinu ni wapi hasa ambako nafikiri Simba labda walifanikiwa hatua kadhaa na kupelekea kwanza kushinda mechi ya leo.
Ya kikubwa hata ukiona goli ambalo wamefunga ni mistake ya goalkeeping, lakini bado kimbinu timu yangu pia ilikuwa iko vizuri na ilikuwa kwenye middle block imeziba mianya yote. Sana sana Simba walikuwa na possess kwenye eneo lao, lakini hata hafu ya pili tukawanyima muda, tukawa tunafanya high pressing kwa sababu tulikuwa tunaona hakuna cha kupoteza, na ina maana mipira mingi kipindi cha pili Simba akawa anaipiga long ball, goal kick long ball badala ya kuanza build up ya kawaida. Kwa hiyo at least kipindi cha pili timu yangu iliimarika na iliweza kuwazuia Simba kuweza kuenjoy game.
Yeah, we were in total control today. Today was about the basics because the field was not good. One cross, one second ball, one losing the ball in midfield creates a chance for the opponent, but we didn't give them any chances, so that is really good. But a difficult game. You saw it, Shaba, you saw it, Kibu playing in the national team since the beginning of the season. No break, every 3 days they're playing. And they need a rest. We got now another game in 2 days. Yanga has got, from our game, they've got 20 days to play their 6 games. We've only got 18 days, so they get extra 2 days by a miracle, by the league, giving them that 2 days. But we will go through. It's about getting the basics right in such games, coming away from home, getting the points and going home. And now freshen up our team, recovery, traveling, getting ready for the next home game. Yeah, fantastic performance because it was not about playing combination play and keeping possession in this field. It was about creating clear-cut chances, and that's exactly what we did. Of course, their goalkeeper was fantastic to close down these shots, making fantastic saves. So, fantastic performance by the players, and sometimes in such conditions, it's not always going to be pretty, but it's going to be about the fight, collecting the 3 points, and a huge credit to the players today.
Kocha mkuu wa klabu ya Simba kwanza akipongeza performance bora ambayo imeonyeshwa na timu yake, lakini pia akiwapumzisha baadhi ya wachezaji kufuatia fatiki, lakini pia kutumika zaidi katika michezo kadhaa. Ametolea mfano hapo Mohamed Hussein Zimbwe akimtamka kwa jina la Shaba kwa maana ya kutumika kwenye timu ya taifa, lakini pia ametumika kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo kati yao na Young Africans. Yote kwa yote amependezwa na kile ambacho kimeonyeshwa, lakini pia tumemsikia Mbwana Makata namna ambavyo amevutiwa na kikosi chake kilivyocheza. Isivyo bahati, amezungumzia makosa binafsi ya mlinda mlango, kwa maana yalikwenda nasi sanjari kile ambacho tulikuwa tunakizungumza naye ndicho ambacho amekisema kwamba makosa ya dhahiri ya mlinda mlango Musa George Mbisa yameigharimu timu yake, lakini pia amependa namna ambavyo alikuwa anakabia kwenye middle block na ikawasababisha Simba kuna wakati wasiwashambulie kama ambavyo walianza kuwashambulia dakika 10 za kwanza?
Kwa kiasi kikubwa kila timu inapenda kuwa na kipa ambaye anakusaidia wewe kupata pointi tatu.
Sawa sawa.
Kuna mechi ambazo unajua kabisa kwamba hapa tulipo leo hatari, lakini kipa anawaweka mchezoni kwa namna ambavyo anafanya saves, namna ambavyo anaipanga timu yake, namna ambavyo anawaongoza wengine kwenye safu ya ulinzi.
Eh bana.
Yeah. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa makosa ambayo yametokea, Makata amejaribu kuelezea kwa kiasi gani ambavyo kimbinu yeye anaamini walifanikiwa, na ukitazama kwa kiasi kikubwa walifanikiwa kwa sababu namna ambavyo waliweka pressure kwenye mpira kwa wachezaji wa Simba, namna ambavyo walivyokuwa na mpira walijaribu kufanya kutafuta njia. Kulikuwa na kazi kubwa sana kwa upande wa Simba kupata njia kirahisi. Ni kwa namna gani ambavyo alijaribu kuiset timu yake, pengine once mpira ukiwa kwao baada ya kuwapora Simba, ikiwezekana basi kwa uharaka kutumia zile spaces ambazo zimeachwa. Jeremiah Juma ni kati ya wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana wa kutunza mpira na kupiga pasi kwenye njia vizuri. Unakwenda kumzungumza Samson Mbangula, licha ya hakuwa na mchezo mzuri sana, lakini
Miongoni mwa michomo ambayo jana amecheza Musa George Mbisa,
ilikuwa ni kazi nzuri sana ambayo alifanya. Kwa nazungumzia Samson Mbangula, pengine msimu huu hajaanza vile ambavyo wengi walikuwa wakimfahamu Samson Mbangula, labda majeraha, lakini pia muda wa kucheza umekuwa mgumu sana kwake.
Mbangula, Koplo.
Kwa hiyo kucheza kwenye mechi hii ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kukupa vitu vingi anapokuwa ndani ya uwanja kama mshambuliaji, kutunza mipira, namna gani ambavyo anajiposition, namna gani ambavyo anaweza kufunga, ni kwa namna gani anavyoweza kuipa shida safu ya ulinzi ya timu pinzani. Kwa hiyo kulikuwa na connection nzuri sana ya Tanzania Prisons kama timu, ingawa kuna nyakati ulikuwa haukioni kwa kiasi kikubwa na kuona mchezaji mmoja mmoja akitafuta njia, kwa sababu maarifa pengine ya kimbinu yamekwenda kugonga ukuta. Kwa hiyo kwa kiasi gani ambavyo unajaribu sasa kutumia uwezo wako binafsi kuisaidia timu kupata matokeo, kufunga mabao na ikiwezekana kushinda huo mchezo. Ndipo hapo nilipomuona baadhi ya wachezaji.
Tumeona jana pia mabadiliko kwa wachezaji wa Simba ambao mwalimu amegusia baada ya Fatik kucheza mchezo kadhaa, wengine walikuwa majeruhi. Kwa mfano mnamzungumza Yusuf Ali Kagoma ambaye alionekana hakucheza kabisa jana, lakini mtu mwingine ni kama vile
Kwenye midfield.
Abdulrazak Hamza
Abdulrazak Hamza ambaye hakuonekana kucheza kwenye mechi ya jana.
kucheza, Jean Shalawa
Nadhani mashabiki wa Ladack Juma Chasambi ambao kusema kweli walikuwa na hamu na shauku kubwa ya kutaka kumuona Ladak anarejea uwanjani. Jana Ladak amepata nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha Simba. Michael Hyera,
Yeah, amepata nafasi na kwangu nafikiri alikuwa na nyakati nzuri. Unajua kwa Ladak kwanza ambacho unategemea kukiona pengine ange struggle nacho kwenye mechi ya jana ni mchezaji ambaye hajaonekana kwenye mechi kwa muda mrefu.
muda mrefu sana.
Automatically huyu anavyorudi ni wachezaji wachache ambao unaweza ukamkosa hata mechi sita, lakini siku ambavyo akivaa jezi akiingia uwanjani anaanzia kwenye pesi ya juu. Ni wachezaji wachache ambao wako kwenye hiyo hali. Kuna wachezaji ambao wakikosa mechi tatu nne, anavyoanza ataanzia kwenye low key, then taratibu anaanza kupanda. Lakini nafikiri kwa Ladak kuna vile vitu vya msingi ambavyo nategemea kuviona kwa Ladak vilionekana bado: kasi, ubora wa kupiga cross, lakini jinsi ambavyo pia anaweza akawa anashinda kwenye ile mipira, either tunashindana na mlinzi na vitu vingine, bado hivi vitu basics vilikuwa vinaonekana kutoka kwake. Unachotamani kukiona ni kuona mwendelezo wa kile ambacho anakifanya, kwa sababu kwenye nafasi ambayo anacheza ni nafasi ambayo anacheza pia Joshua Mutale Budo, ambaye naye pia mpaka sasa hivi sio kwamba ameimpress kwa kiasi kikubwa, yani aje kuonesha kwamba bwana, mimi Budo natakiwa kuanza tu kwenye kikosi kuliko Ladack Chasambi kuliko Karabaka. Bado kuna ile room ambayo unaiona kama kutatokea na mtu mwingine akaonesha performance nzuri, akaonesha ubora kwa kiasi kikubwa kidogo tu kile ambacho anakionyesha sasa hivi, anaweza akamtoa Budo akaenda kwenye benchi na akapata nafasi kwenye hiyo hiyo.
Sasa pia tuliona hata kwa Edwin Balua
haina mwenyewe hiyo.
Bado haina nafasi.
mwanzoni alikuwa anaanza kwenye kikosi cha Simba,
Yeah.
Yeah.
mechi karibia tatu zote za kwanza alikuwa anaanza, lakini baadaye naye tukawa tunaona sasa ni Kama vile imekuwa
Anaingia na unaona Kibu kwa mfano mwanzoni wakati anaanza alikuwa anaanza taratibu, anaingia
Anaingia na kutoka
Kibu.
taratibu, anaingia taratibu, ni kwa sababu pia kupata pre-season.
pre-season, yeah.
Lakini baada ya kuclick unamwona sasa hivi ni kama regular starter, ana uhakika kwamba anaenda uwanjani.
Yaani naweza nikakuelewa kwenye huo mfano wa Kibu Dennis kusema kweli. Miongoni mwa wachezaji ambao wameanza kiwango chake kilikuwa chini sana.
Chini
Lakini sasa hivi unavyozungumza sasa hivi Kibu Dennis akikosekana, pengine maswali kwa nini Kibu hayupo kwenye kikosi cha kwanza?
ya improvement imeonekana kubwa sana. Kwa nini Kibu hayupo?
Na jana nimeona akapata ushujaa wa kuokota mipira karibia mitatu.
Kwa mpira wa kutenga anapiga yeye, maana yake ni kwamba confidence imerudi kwamba mimi naweza nikachukua hili jukumu na nikalifanyia kazi.
Anapiga Kuna mtu ile juzi, kuna mtu ile kazi
Lakini nafikiri Ahmed, kwa Tanzania Prisons, moja kati ya changamoto ambayo bado kwangu naendelea kuiona ni jinsi ambavyo progress ya timu yao inavyotoka kwenye kuzuia kwenda kwenye kushambulia.
kwenda kushambulia.
Bado timu haina huo ubora wa hata kutengeneza nafasi nyingi pa mechi. Of course kuwa na washambuliaji kama Mbangula, kuwa na mshambuliaji kama Jeremia Juma, kwangu mimi nafikiri ni washambuliaji ambao sio tu tutategemea kuona ubora wao kila siku ukipatikana kiwanjani bila kuwa na uwezo wa kutengeneza nafasi. Pengine wangekuwa na wachezaji ambao angalau wanaweza wakawa bora kwenye kupiga cross, kutengeneza mipira juu ambayo Samson Mbangula kwa hiti yake na tabia zake za kiuchezaji ni mzuri zaidi kwenye mipira ya juu ambayo mara nyingi amekuwa akishinda na magoli yake kadhaa ambayo ameyafunga, amekuwa akiyafunga kwa mtindo huo.
Nadhani walinufaika Prisons wakati ule pia yuko yule bwana mdogo Ibrahim Abdullah Abraham.
Yeah.
Mlinzi wa
Mlinzi wa
Alikuwa na uwezo
pembeni.
kushoto
mkubwa sana wa kupiga cross na Mbangula alikuwa anafanikiwa.
Yes, angalia jinsi ambavyo walikuwa wanafanya. Yaani tunashindwa kutengeneza nafasi hapa katikati.
Hata kuna wakati mwingine Michael Ismail Mpesa kuna wakati alikuwa
Ismail Mpesa.
Wanamimina sana maji.
anapiga sana cross, lakini sasa hizi naona imekuwa tofauti sana na vile ambavyo wanafanya.
Na wale ndio walikuwa wanufaika wakubwa. Yeah, imekuwa tofauti.
Hinjo tumalizie hapo tuondoke.
Kwa nafikiri
Naam.
Kunasema juzi ulikuwa kuna kitu unataka kukizungumza afu
Performance ile ya Kibu, kuna mtu akasema nani Ronaldo huyo? Yaani namna ambavyo alikuwa akifanya kazi yake kiwanjani. Kwa hiyo ukimuona Kibu saizi
yaani alikuwa anafananisha Kibu na Ronaldo.
kwa performance ile ya juzi, Ronaldo huyo.
Kibu bwana. Aje wala tuache bwana.
Sinakwambia.
Wala tuondoke hapo. Kibu na Ronaldo kaka.
Si namna ambavyo alikuwa anafanya.
alisema nani shabiki?
Bwana, anashika Ronaldo huyo.
Mashabiki wa Simba.
Mpaka machozi yanatoka.
Mwingine Ronaldo bei rahisi.
Utaniliza hivi wewe.